Maandalizi ya Young Africans kwenye mchezo huu. Hili la kwanza tuelezee, alafu tupata maswali baada ya.
Donc je m'adresse, je vais pas être différent, juste la question. Donc la préparation, elle est très très sérieuse. Elle a commencé depuis Dar es Salaam. Elle était axée sur le plan de déplacement. Elle était axée sur le plan de déplacement, sur le suivi, le scouting de l'adversaire, sur le séjour de la délégation. Je pense que jusque-là, tout marche à merveille. Je remercie vraiment le comité d'avoir alloué un budget conséquent pour ce déplacement et mettre la délégation dans des excellentes conditions. Les joueurs sont très bien impliqués, ils sont très concentrés et nous espérons toujours retourner avec un résultat positif. Les joueurs nous ont promis de tout faire pour rentrer avec résultat positif et j'ai énormément confiance envers eux.
Anasema maandalizi ilianza kule Dar es Salaam. Anasema anawashukuru viongozi kwa kuweka hii kambi huku na tumefika salama. Sisi wote wachezaji tuko vizuri na maandalizi inaendelea vizuri. Anasema tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Ni mechi muhimu sana, ni mechi ambayo itatusaidia kuingia na kuingia vizuri kwenye hii competition tunaenda kupeleka kwanza kesho. Kwa hiyo wachezaji wanajua umuhimu na tutapambana pamoja na kupata matokeo mazuri hapo hivi.
Yes?
Swali kwa Mayele, mchezaji mwenyewe. Umekuwa mchezaji kinara wa Young Africans, umekuwa ukiongoza kikosi. Hebu tuambie, kuna utofauti gani wa maandalizi ambayo mmeyafanya ilikuwa dhidi ya Club Africain na mechi hii dhidi ya US Monastir? Pressure, una feel pressure kiasi gani?
Non.
Mimi kama mchezaji na wachezaji wenzangu pamoja, ni maandalizi inakuwaka ni kufuatana na mechi ambayo tunaenda kucheza. Mechi ya Club Africain ilikuwa na maandalizi yayo na mechi ya kesho ina maandalizi yayo. Ukiangalia Club Africain na timu ya kesho kutakuwa tofauti, kwa sababu Monastir ni iko wa kwanza kwenye ligi yao na sisi ni tuko na sio wa kwanza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na nadhani sisi wote tutapambana pamoja ndio kupata matokeo mazuri kesho.
Unahisi utapata ama Yanga watapata faida ya kucheza kwenye uwanja ambao ni neutral, kwa sababu Monastir sio uwanja wao na Yanga sio uwanja wenu?
Na hili itatusaidia na sisi kwa sababu iko kama sisi wote tunacheza ugenini. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na huu uwanja na sisi tunaujua hivi kidogo. Nadhani kesho mechi itakuwa, najua mechi itakuwa tough, itakuwa ngumu sana, na kama timu inacheza nyumbani inakuwa inatumia nguvu nyingi sana, na upande wetu tumejipanga vizuri ya kwamba tupate matokeo mazuri kesho inshallah.
Ni kama wananchi wamemisi kuona ukitetema, wategemea hilo kesho?
Inshallah.